Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji na watazamaji ambao wameweza kubahatika kuitwa Wakristo, maana ni neema tu ya Mwenyezi Mungu inayokufanya wewe kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na vile vile tunawasalimia wale ambao bado hawajaweza kubahatika kupata neema hii ya kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hivyo wapendwa ndugu zangu, tunataka tuweze kuwaletea somo, na kabla somo halijakuja nataka niwajulishe atakayeleta somo la siku ya leo. Hapa tuko na ndugu ambaye anaitwa Ahmed Hassan. Ahmed Hassan ameweza kugombea vizuri sana katika lugha ya Kiarabu, maana amekuwa Muislamu tangu kuzaliwa, amefundishwa madarasa, amesoma katika university ya Kiislamu. Kwa hivyo ana elimu ya kutosha kuhusiana na Uislamu. Lakini kwa bahati nzuri, kwa neema ya Kristo, ameweza kupata nafasi ya kumtukuza Mungu akiwa katika njia ya kweli na uzima ambaye ni Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hivyo wapendwa, nataka niweze kuwaletea huyu ndugu, ataweza kuzungumzia imani ya kweli, imani ya kweli. Na tuna imani ya kwamba Waarabu ambao pengine hawasikii Kiswahili wanasikia Kiarabu wataweza kubahatika na fundisho lake, maana atatumia Kiswahili na vile vile atakuwa na weka lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo anaweza akawafikia pia mpaka Waarabu. Kwa hivyo nafikiri tutaweza kumkaribisha, na najua pia na nyinyi mmemkaribisha aweze kuchukua muda wake ambaye atakaoweza ili aweze kuleta imani ya kweli. Kwa hivyo Paulo, umekaribishwa, kila mmoja amekukaribisha. Nafikiri uwanja ni wako sasa.
Naam, asante sana mwalimu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu fa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Uhdika salam daimaini mutalazimaini ya rabbul alamin ya Yusua ibn Allah. Ashhadu anna Yusua ibn Allah wa baulu rasulihi wa ba'd. Kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Mungu ambaye kwa kupenda kwake alituzaa kwa neno la kweli. Mungu ambaye amejifunua kwetu kupitia mwanaye na akakamilisha kazi ya wokovu kupitia msalaba. Nashuhudia ya kwamba Mungu ni umoja aliye na mwana aitwaye Yesu Kristo, na Paulo ni mtume wa Mungu. Ama baada ya hayo, wasikilizaji na wakaribisha katika somo ya siku ya leo, hasa lengo na makusudio ili tupate kujifunza tujue imani ya kweli ni gani. Maana leo katika dunia kuna imani nyingi, hasa ninapozungumzia imani nyingi ninalenga ndugu zetu Waislamu katika mwili. Wanadai kwamba imani yao ndiyo ya kweli na hakuna yengine imani ya kweli isipokuwa ya Uislamu. Lakini nilipokuwa ninasoma vitabu niligundua ya kwamba imani, kuna tu kitu kimoja kinachounganisha mtu katika imani ya kweli, na ndiyo kitu ambao nitaweka ili wewe unayenisikia ujue kwamba ni kitu gani kinaweza kuweka katika imani ya kweli. Na nitaanza na kitabu cha Biblia katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wake wa 5. Biblia inasema hivi katika Waefeso 4 mstari wake wa 5, neno la Mungu linasema hivi. Inasema Bwana umoja, imani moja na ubatizo moja. Biblia kwanza inatuambia kwamba Mungu ni umoja, na huyu Mungu ambaye ni umoja ako tu na imani moja. Imani si mbili ama tatu, imani ni moja tu, na hiyo imani lazima tuichimbe, tuangalie chanzo ya kuamini unapojiita mu'min, kama jinsi ndugu zetu Waislamu wanavyosema. Unapojiita mu'min, unajiita mu'min kwa mantiki gani? Na mantiki yenyewe lazima kuna mahali kwenye imejengwa. Na nitafunua Qur'ani, nitaenda katika aya ambao Waislamu huwa wanaitumia lakini sijui kwamba wanaielewa. Maana kuna wakati mwingine unaweza soma kitu na kwa masikitiko makubwa iwe haujaelewa nini umesoma. Na nitaangalia Qur'ani Katika Suratul Baqara ama sura ya pili aya yake ya 62 ni aya ambao Waislamu wengi sana wameisoma, lakini sioni kwamba katika hali yao ya kuisoma kuwa wanaielewa. Nitaisoma katika mantiki ya lugha ya Kiarabu ili kwamba kama kuna yule anayenifuatilia ni Mwarabu ama kama kuna yule ambaye ni skola wa Kiislamu ambaye anajua lugha ya Kiarabu vizuri, akuje ani challenge aseme hii aya uliyotumia uliitumia vibaya. Aya yenyewe inasema hivi katika Qur'ani 2:62 inasema innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billahi wal yawmil akhir walahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Aya yenyewe inasema hakika walioamini mitume wa zamani huko. Inaanza kwanza vizuri, inasema wa kwanza ni Mayahudi, wa pili ni Wakristo na Wasabai. Lakini aya inaweka changamoto ama inaweka msisitizo mkubwa. Inasema katika hawa Mayahudi, katika hawa Wakristo na katika hawa Wasaba, yoyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho hata huzunika katika hiyo siku ya mwisho, bali atalipwa na Mola wake. Ndugu msikilizaji, katika hii aya ni makosa makubwa sana kusimamisha hoja ya kusema kwamba Muislamu anaamini. Maana unaposema Muislamu anaamini unampea bonga pointi ambayo si yake. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani inapea Mkristo na Myahudi kipaumbele, maana chanzo cha imani ni kusikia. Unaposoma kitabu cha Warumi 10:17, Biblia inatuambia imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, si kila neno. Kumbe unaposikia neno la Kristo ndipo unakuwa na imani. Na kwa bahati mbaya Waislamu wote, ninaposema Waislamu wote, ninachukua madhehebu yote ya Kiislamu, tukikamata Shia, Ahmadia, Khibadhi, Sunni, Shia Ithna Asharia, tunakamata Twarikatul Qadria, wale wote ambao ni Waislamu wanapinga kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Lakini labda tuangalie kwa Biblia, walioamini waliamini katika njia gani? Nitege sikio ndugu yangu, ili tupate kuzungumza na wewe tukiwa katika hali ya mitandao. Ninaenda katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume, ile sura yake ya 8 mstari wake wa 35. Ninaanzia hapo. Biblia inasema hivi: Filipo akafunua kinywa chake, naye akaanza kwa andiko lilo hilo akimuhubiri habari njema ya Yesu. Wakaendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, na nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akasema, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Kumbe kwanza unaposikia ya kwamba huyu ni mtu ambaye anaitwa towashi, Filipo alianza kumfundisha habari ya maandiko, na maandiko yalipokita katika roho ya towashi, towashi akasema maji hii hapa ni nini na nizuia nisibatizwe? Lakini Filipo akamrudisha kwa neno linaloitwa imani, akamwambia ukiamini kwa moyo wako yote inawezekana. Kumbe kuna mtu ambaye anaweza amini lakini si kwa moyo wake. Na ndiyo ule towashi akasema ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Kumbe unaposikia kwamba mtu wako na imani, hii andiko ni nzuri sana. Mpendwa msikilizaji, unaposikia ya kwamba mtu ako na imani ni yule ambaye anaamini, huwa alladhi yu'minu anna Yesua ibnullah, ni yule ambaye anaamini katika moyo wake ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo tu ndiyo inaitwa imani, na hiyo tu ndiyo funguo ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Si ile ambao Waislamu wanatuambia miftahul janna ama funguo ya mbingu ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hapana, unapotamka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hauwezi fikia kiwango cha kuwa na imani. Kwa nini mimi ninasema ya kwamba ni Yesu peke yake tu Ndiyo funguo la kwenda mbinguni kwa mujibu wa Biblia, Yohana 3:36. Biblia inatuambia amwaminie mwana yuna uzima. Kumbe kwanza unapoamini mwana, na si kila mwana, Yesu kuwa mwana wa Mungu, ndipo unapata garanti ya uzima wa milele. Na ndio Waislamu leo hii ukiuliza Muislamu utaenda wapi, Muislamu anasema kwamba nitaenda peponi. Lakini tuangalie hasa hii pepo katika Qur'ani inakusudia wakina nani? 40 40 Qur'ani. Mpendwa msikilizaji, acha tusafiri katika hivi viwanja katika 40 40 Qur'ani, tusikie Qur'ani inatuambia nini. Inasema hivi katika 40 na sura ya 40 na aya yake ya 40, Qur'ani inasema hivi, inasema innal ladhina yuhaduna Allah, samahani, 40 40 inasema hivi. Nimefika mahali hapo katika 40 40 Qur'ani. Qur'ani 40 40 inasema hivi: man amila sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa man amila salihan min dhakar au unsa wa huwa mu'min faulaika yadkhuluna aljannati wa yarzuquna fiha bighairi hisab. Ninaweka challenge hapa katika maskola wa Kiislamu, maana aya hii ni aya ambao walimu wengi wa Kiislamu wanaitumia, na mimi ninachukua hii aya kwa kuweka msingi ya kwamba katika Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi hakuna aya yoyote Muislamu ameamini, na ndiyo aya inasema mwenye kutenda uovu hatalipwa ila sawasawa na huo uovu wake, na anayetenda wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni mu'min. Sikia kwanza neno ambayo inatumika katika Kiarabu, inasema wa huwa mu'min, naye ni mu'min, si wa huwa muslim. Maana ingelikuwa wa huwa muslim tungelikubali kwamba Waislamu wameahidiwa ufalme wa Mungu, lakini maana hawana imani ya kweli, ndiyo Qur'an inasema wa huwa mu'min. Na usisahau kuwa, mpendwa msikilizaji, nimekuambia kwamba imani ama kusema kuwa uko na imani ni kuamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, na ndiyo Qur'an inasema yoyote atakayetenda wema akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni muaminifu ama naye ni mu'min, bila shaka ataingia katika ufalme ama katika paradiso na ataruzukiwa humo bila hesabu. Ikiwa we ni Muislamu unanisikiliza, ikiwa we ni ulama, staki yule ambaye atakuja piga kelele. Ninataka wale maskola wa Kiislamu, wale ambao ni wasomi. Ikiwa wewe kweli unajielewa na unaelewa lugha ya Kiarabu, kuja unitolee kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, ni wapi Qur'ani imesema Muislamu akaamini? Na nitakapopata aya Muislamu akaamini, nitajua kwamba Muislamu ameahidiwa uzima. Lakini kama ni maneno, mimi nitakupea kikombe uichukue. Maana hapa ninataka nikufunze imani ya kweli inajengeka vipi. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ambao ya pili Waislamu wanatumia sana, ambao inafanya mimi kama Mkristo nikatae ya kwamba imani yao si ya kweli. Ninatumia tu hiyo hiyo aya ambao wanatumia sana katika 601 Qur'ani, na hii aya wanaitumia pale wanapokataa ya kwamba kama jinsi sisi Wakristo tunavyoamini. Ninatumia Qur'ani 601 inasema hivi katika 601 Qur'ani inasema aya yake ya 101 Qur'ani inasema hivi: badi'u samawati wal ard anna yakuna lahu waladu walam takuna lahu sahibu wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bikulli shay'in alim. Aya inaanza vizuri, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Bila shaka inawezekanaje awe na mke, awe na mwana hali hana mke? Kwa hiyo ukiuliza Muislamu anakwambia mimi siwezi amini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu sababu Mungu hana mke. Lakini hii ni elimu ndogo. Acha nikwambie ndugu yangu, hii ni elimu ndogo. Maana watu wengi hufikiri ya kwamba Mungu anazaa kama sisi. Ni mimi ndiye nikihitaji mke Ama nikihitaji mwana lazima niwe na mke. Lakini kwa mujibu ya Qur'ani, hii aya mimi naweza iweka katika aya za kejeli. Ni aya ambao inakejeli imani ya Ukristo, na tunapata katika Biblia msingi wa imani ni kuamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu. Kando na hiyo, fanya juhudi zako, tafuta utakavyo, wewe hautokuwa na imani ya kweli. Maana imani ya kweli inajenga katika msingi wa kuamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Na ndio unapoangalia katika Biblia ya Kiarabu, unapochunguza vizuri wale Waarabu waliopata neema ya kumjua Yesu kuwa ni mwana wa Mungu walimwamini. Na si kwamba kusema kwamba unapokuwa Mwarabu ndio inamaanisha wewe ni Muislamu. Maana Waarabu walikuwa kabla ya Uislamu, na hawa Waarabu ambao waliamini Kristo walimwamini kama mwana wa Mungu, na hadi leo kuna wale Waarabu ambao wanaamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, ilikuwa tu ni kukukaribisha katika fundisho ambalo tunataka tuende nalo. Kabla tungali katika ukumbi, labda tuongeze yengine neno moja ambao ningelitaka upate kufahamu. Na neno ambao tunaongeza ni aya ambao Waislamu wanatumia sana katika 3:40 katika ningelitaka mahali kwenye unanisikiliza tupate kujua kwamba kuna mambo mengi ambao, masala mengi ambao ningelitaka tujifunze pamoja na wewe. Na hii masala hasa ni kutoa zile andiko ambazo Waislamu wanatumia sana. Na hizo andiko ambazo Waislamu wanatumia sana ni kwa nini Waislamu wanazitumia sana. Ningelitaka turudilie hii andiko ya 2:92 Qur'ani. Hii andiko niiwekee vigingi ili ikupee kipaumbele wewe Mkristo ndugu yangu unayenisikiliza kujua kwamba haukufuata imani iliyotungwa. Na ndiyo Qur'ani inasema hivi katika 2:62 Qur'ani inasema innal ladhina amanu walladhina hadu wan-nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sikia kwanza ndugu yangu, katika neno la Kiarabu inapokuja herufi inna, inna Waarabu wanaita harfu tahkiki, herufi yenye kukubalisha, herufi yenye kuhakikisha. Na herufi yenyewe inasema hakika walioamini, si neno la kuweka shaka. Wa kwanza ni Mayahudi, wa pili ni Wakristo, wa tatu ni Wasabai. Muislamu haingii katika hii andiko. Kama wewe ni shekhe, msomi wa Kiarabu, ulamai, fakihun, kuja upinge hii aya, useme kuna aya ambao Muislamu anaamini. Na tukiangalia kuna mengi ambao watu wanaweka. Ama ukisoma katika hii fafanuzi nasema wale walioamini nao ni manabii wa zamani. Sikia, wale walioamini nao ni manabii wa zamani, ni Mayahudi na Wakristo, ndio wale walioamini. Na Mungu akitusaidia, kuna somo ambayo ninakuja nayo inayosema chimbuko la Uislamu. Tuangalie Uislamu umeanzaje hadi leo kakufikia. Lakini leo ilikuwa ni siku ya kukukaribisha katika somo ambalo nitakuwa na kuwa nalo kila siku, kuchambua aya ambazo Waislamu wameficha katika lugha ya Kiarabu ili tuilete katika lugha ya Kiswahili. Mpenzi unayenisikiliza, ama mimi niliyekuwa nazungumza mbele yako, kwa majina ni Ahmed Hassan. Mimi nimezaliwa nikiwa Muislamu. Nimesoma katika Madrasatul Azharu Sharif. Ni madrasa kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Na hapo nimesoma Kulliyatul Fiqh ama fiqhi. Na baadaye nikapata degree yangu katika Kulliyatul Fiqh, na nikapata kujua kwamba siku moja nilikuwa nataka mambo ya Uislamu sana, lakini kumbe nilikuwa naamini uongo. Na ndipo niliposikia habari za Yesu nikamkubali. Na nilipokubali Yesu, saizi niko tayari kumuhubiri liwe liwalo.
Japokuwa itanigharimu maisha, mimi niko tayari. Maana kama haujakuwa tayari kufia imani, haujaamini kweli kweli. Kama jinsi unavyosikia Muislamu anasema niko tayari kufa kwa ajili ya imani, hata na mimi ninawatangazia, na mimi niko tayari kufa kwa ajili ya imani. Afadhali nikubali lawama kuliko kuacha wokovu. Asante sana mwalimu wangu.
Mwalimu Paulo, nimeweza kufuatilia somo lako na vile vile nimekuwa pale nikiangalia watazamaji na wasikilizaji vile wanavyo comment pale chini. Ingawa nimeona Waislamu wengine wanakurupuka maneno ambaye hawana ushahidi.
Naam.
Maana nimeona wanasema ya kwamba wachana na huyo ni jaa tu. Sasa yale ni maneno ambaye haina maana yoyote. Sasa ile kitu ambacho nataka nikuarifu ni ya kwamba wasikilizaji wako tayari kukusikiliza kwa ajili ya kuwafundisha. Wewe umekuwa Muislamu tangu kuzaliwa, ukalelewa na ukafika mahali ya ukawachana na Uislamu.
Naam. Naam. Naam.
Hakuna jambo ambao limefichika ambao tuseme ya kwamba utafunuliwa leo ati ndio ujue ya kwamba Uislamu kuna kitu ambacho ni cha manufaa ama faida kwa imani.
Naam.
Na nimeweza kufuatilia nikapata ya kwamba una challenge, unatoa challenge kwa waumini wa Kiislamu. Watoe andiko wapi Waislamu wanaamini.
Naam.
Lakini nimepata ya kwamba umetoa andiko Wakristo na Wayahudi wanaamini tena ndani ya Qur'ani.
Tena ndani ya Qur'ani. Naam.
Na tukapata ya kwamba kumbe kuamini huku lazima kutoke ndani ya neno la Kristo.
Naam.
Na wale walioamini waliamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Kabisa.
Kwa hivyo Waislamu kama hawataamini Yesu ni mwana wa Mungu watakuwa wameangamia.
Naam.
Kwa hivyo Waislamu nafikiri mmepata habari hizi ya kwamba msipokuwa na imani ya Yesu kuwa mwana wa Mungu mmeangamia. Ingawa pengine mtaanza kukurupuka hapo matusi, lakini matusi tumezoea kwa Waislamu. Muislamu kama hata tukanana ni kama ubwa iogee badala ibweke. Kwa hivyo karibuni sana. Ninawafahamu, ninawajua. Asante sana. Kwa hivyo ubarikiwe sana ndugu yangu Paulo.
Asante sana mwalimu.
Wakati mwingine Mungu akijalia.
Naam.